نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أحبة في الله، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله سبحانه وتعالى وطاعته، لأنه فاز المتقون. Ndugu zangu katika imani, kwanza ninakuhusieni kadhalika ninaihusia nafsi yangu juu ya kumcha Allah tabaraka wa taala. Enyi waja, tumcheni Allah subhanahu wa taala, kwa sababu kwake yeye Allah wamefuzu wacha Mungu. Allah subhanahu wa taala anatuambia ndani ya kitabu chake kitukufu, inna lilmuttaqina mafaza, kwa hakika wacha Mungu wamefuzu. Mkiwa na nia na lengo la kufuzu katika hii dunia, kadhalika kesho yaumul qiyama mbele yake Allah tabaraka wa taala, ni lazima mjilazimishe kumcha Allah tabaraka wa taala kwa kutenda yaliyo mema na kujiweka mbali na yote yaliyo mabaya. Ndugu zangu, leo tupo katika tarehe 9 mwezi wa kwanza wa Kiislamu, mwezi wa Muharram mwaka 1442 Hijiria. Leo tunaishi ikiwa tayari imepita miaka 1442 toka Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama ahame kutoka Makka kwenda Madina. Ndugu zangu, hutuba yangu katika siku ya leo itakuwa hasa imejikita katika kuongelea juu ya siku ya kesho tarehe 10 mwezi wa Muharram 1442. Na kuhusiana na kesho, hotuba yangu itaongelea baadhi ya matukio makubwa yaliyotokea katika siku yenye tarehe kama ya kesho. Baadhi ya matukio makubwa ya kihistoria yaliyotokea katika siku ya tarehe 10 mwezi wa Muharram katika miaka hiyo iliyopita. Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia katika suratu Ibrahim aya ya 5, walaqad arsalna Musa biayatina Na kwa hakika tulimtuma Musa na alama zetu na aya zetu, an akhrij qaumaka min adh-dhulumati ila an-nur, tukamwambia Musa watoe watu wako Bani Israil min adh-dhulumati ila an-nuri, kuwatoa katika kiza cha dhulma, cha uonevu, cha manyanyaso, ila nuri, katika mwangaza, uongofu wa kumwabudu Allah tabaraka wa taala, hali ya kuwa watu wakiwa na uhuru ambao Allah anauridhia. Akaendelea sema Allah tabaraka wa taala kumwambia Musa, wadhakirhum biayami llah, na wakumbushe watu wako juu ya masiku ya Allah subhanahu wa ta'ala. Allah akasema inna fi dhalika, hakika katika hilo la kuwakumbusha watu wako juu ya masiku ya Allah subhanahu wa ta'ala, la ayatin, yako mazingatio, ziko alama, likulli sabarin shakur, juu ya kila yule ambaye ameishi katika hii dunia akivumilia manyanyaso, akivumilia dhulma, hali ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala. Wafasiri wa Qur'ani wanatafsiri maneno ya Allah tabaraka wa taala, wadhakiruhum biayati llahi, katika namna ya kutofautiana. Kuna ambao wanasema Allah tabaraka wa taala anapomwambia Musa alayhi salam wadhakiruhum biayati llahi, kwamba wakumbushe masiku ya Allah, ai wadhakiruhum bian'umi llah, wakumbushe neema mbalimbali ambazo Allah tabaraka wa taala amezineemesha kwao. Kuna ambao wanatafsiri masiku ya Allah kwa maana ya neema, na kuna wengine wanasema Allah tabaraka wa taala anaposema kumwambia Musa alayhi salam wadhakiruhum biayati llahi wa biayami llah, na wakumbushe masiku ya Allah tabaraka wa taala, maana yake wadhakiruhum mu'jizati llah, wakumbushe juu ya miujiza mbalimbali ya Allah tabaraka wa taala anayoileta kwao. Maana zote mbili unaweza ukazichukua ukaziweka katika siku ya tarehe 10 mwezi Muharram na ikawa inaenda sawa. Ukitafsiri biayami llah, masiku ya Allah tabaraka wa taala, kwa maana ya neema za Allah tabaraka wa taala, inakubali. Na ukitafsiri biayami llah, masiku ya Allah tabaraka wa taala, kwa maana ya miujiza ya Allah tabaraka wa taala, pia inakubali, na inakubali kama ambavyo tutaona katika hutuba yetu. Ndugu zangu katika imani, ni kwa nini siku ya kesho imeitwa Ashura? Kwa nini siku ya kesho tarehe 10 mwezi Muharram imeitwa ni yaumu Ashura? Kwa nini imeitwa hivyo? Imeitwa hivyo ni kwa sababu huwa al-yaumu al-ashir min al-Muharram, ni siku ya 10 katika mwezi wa Muharram, ndiyo sababu imeitwa Ashura. Lakini siku ya leo tarehe 9 imeitwa Tasua, na hii ni kwa sababu siku hii ya leo ni siku ya tarehe 9 ya mwezi Muharram, na hii ndiyo ijmaa ya ahlul ilm, makubaliano ya wanawazuoni kwamba siku hii ni Tasua na kesho ni Ashura. Ndugu zangu, ni yapi matukio makubwa yaliyotokea katika siku ya tarehe 10 mwezi Muharram? Tukio kubwa la kwanza ambalo lilitokea katika siku ya tarehe 10 mwezi wa Muharram ni najatu Musa alayhi salam, ni kuokolewa Musa juu yake amani, wa qaumahu min Firauna wa junudihi. Musa kaokolewa na Allah tabaraka wa taala pamoja na watu wake kutokana na vitimbi vya Firauni, laana za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye pamoja na jeshi lake. Historia ya Musa alayhi salam na Firauni Imeelezwa kwa kirefu mno, kwa kirefu sana ndani ya Qur'ani tukufu katika chungu nzima ya sura. Na hii ni baada ya Firauni kujua na kutambua mamlaka aliyonayo yatajaporwa na mtoto wa kiume atakayezaliwa kutokana na wana wa Israeli, ambaye yeye anawaongoza kimabavu, anawaongoza kidhulma. Akaweka karantini ya kuua kila mtoto wa kiume ambaye atazaliwa kutokana na mwanamke wa Bani Israeli. Lakini hivi ni vitimbi vya waovu, vitimbi vya madhalim. Allah tabaraka wa taala anasema wamakaru, walifanya vitimbi, wakafanya vitimbi, wa makara Allah, na Allah tabaraka wa taala akaviradi vitimbi vyao, akavirudisha tupu vitimbi vyao. Wallahu khairul makirin, na Allah ni mbora wa kurejesha vitimbi vya waovu, vitimbi vya madhalimu. Tazama, anaua kila mtoto aliyezaliwa kutoka kwa mwanamke wa Bani Israili. Mamaye Musa anashikwa na uchungu, hali ya kuwa akiwa na huzuni, sijui mtoto nitakaye mzaa atakuwa ni wa aina gani, kwa sababu akiwa wa kiume atauawa. Anazaa mtoto wa kiume. Allah tabaraka wa taala anamwambia wala usihofu wala usihuzunike, sisi ndiye tutamlinda huyu mtoto, kwa sababu tuna kazi ya kufanya pamoja naye. Anamwambia tengeneza kijitenga vizuri, mtie mtoto huyu ndani ya kitenga, nenda akamtupe mtoni, aende na maji. Musa alayhi salam yuko ndani ya kitenga, kitenga kilichotupwa na mama yake akilia, akiwa na uchungu, kinamsafirisha ndani ya maji. Mto unapita katikati ya kasri la Firauni laanatullahi alayhi. Mke wake Bi Asia, mke wa mfalme, malkia, anatembea katika bustani na wasaidizi wake, anaona kitenga kinapita, anawaambia nendeni mkakiokote kile kitenga, ndani yamo kuna mtoto. Anasema mwacheni, tutamfanya ni mtoto wetu. Nyumba ya Firauni haina mtoto, huenda akaja kutunufaisha, akaja kututoa, kwa sababu tunasikiliza wake, tunatekeleza yale ambayo wake zetu wanayataka. Firauni laanatullahi alayhi akakubaliana na rai ya mke wake, wala asihisi kuwa kuua kote anakoua watoto wanaozaliwa na wanawake wa Bani Israili, huyu mtoto anayemwacha ndiye yule ambaye atakuja kuchukua mamlaka yake. Akapewa ulinzi, malezi yaliyo mazuri Musa alayhi salam ndani ya kasri la kifalme la Firauni laanatullahi alayhi, mpaka Musa amekuwa ana akili timamu, anajua zuri na baya. Allah anaanza kuongoza kwake kuleta wahai wa kudalilisha kuwa yeye ni mtume wa Allah tabaraka wa taala. Firauni, laana za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, anaona sasa hii ni shida. Hivi sisi, wewe Musa, hatujakulea, umefanya mengi mabaya katika jamii yetu ya watu waliotuzunguruka, ukatetewa kutokana na kuwa unaishi katika nyumba yetu. Leo unarudi, unakuja kuturudi, unakuja kuyapinga na kuyakataa mamlaka yangu ambayo yeye Firauni, laana za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye, ametangaza mbele ya watu wake, ana rabbukumul ala, kwamba mimi ni mola wenu niliye juu, mimi ndiye kila kitu. Wanaishi raia wakimuona Firauni ndiye Mungu wao, lakini Musa anakataa, Anasema hapana, we huna sifa ya kuwa Mungu. Allah akampa miujiza Musa alayhi salam ya kuthibitisha utume wake. Wewe si umenilea mimi? Kama umenilea mimi, elimu nilionayo umenipa wewe, utakuwa na yakini kwamba mimi nina ujuzi wa aina gani. Lakini ninapokuijia na ulinganizi wa kukwambia kuwa mimi ni mtume wa Allah, wewe si Allah, wewe hufai kuabudiwa, mwenye haki ya kuabudiwa ni Allah tabaraka wa taala wa pekee. Ninakuja kwako nikiwa na miujiza. Firauni anatoa macho, ni muujiza gani uko nao ambao mimi niliyejipa mamlaka ya uungu siwezi kuufanya? Musa alayhi salam, miongoni mwa miujiza alionayo ni bakora yake alionayo mkononi, anayoitumilia kuchungia, na anapotembea anajiegemezea kwayo, anaitupa chini bakora, inageuka kutoka kuwa fimbo linakuwa joka. Firauni anamwambia, mimi ninaweza kufanya hivi, nina watu wa kufanya hivi. Akaitisha wachawi wa mji wote, magwiji wa uchawi, akawapa ahadi nono, mkiweza kumshinda Musa, ninyi mtakuwa ni wakaribu kwangu mimi, mtaingia ikulu muda wowote mtakaotaka. Ikapangwa siku, wakakutana watu wote wa mji, wanaenda kushuhudilia fedheheko kubwa linalomwendea Musa alayhi salam. Wachawi wakatupa vikamba vyao chini, vikamba vile vinageuka majoka, vijoka vinatembea. Musa anatazama katika namna ya kuogopa. Allah anamwambia la takhaf, usihofu Musa, wewe uko na uongofu wetu. Unachotakiwa kufanya, bakora yako tu itupe chini, utaona nini si tutafanya. Anaitupa chini bakora yake, inageuka joka kubwa lenye uwezo wa kumeza vijoka vyote vile, alafu kisha anaokota lile joka, inageuka kurudia kuwa ni bakora. Wachawi na uchawi wao wanaona hakika huyu mtu ana muujiza wa kweli wa Allah tabaraka wa taala, na wala si uchawi tulionao sisi. Kwa ugwiji tulionao wa uchawi, ubobezi tuliobobea, ingelikuwa ni mchawi wa kawaida asingetoka. Wakasarenda kwa Musa dhidi ya Mola wake. Firauni laanatullahi alayhi akawaambia, huyu ndiye mkubwa wenu aliyekufundisheni uchawi, ndiyo sababu mmesimama katika namna ya kumwamini. Wakamwambia, fanya ufanyavyo, fanya lolote, hatutotoka katika taa ya kumwamini na kumkubali Mungu wa Musa na Harun. Vitimbi vikawa vikubwa, mateso yakazidi kwa watu wa Israeli kutoka kwa Firauni na jeshi lake. Allah subhanahu wa ta'ala akamwambia sasa Musa, ni muda muwafaka wa wewe kuondoka, kukimbia katika mji wa Bani Israeli ambako hawa wataenda ishi kwa utulivu, kwa amani, pasina mashaka. Musa akaitisha Bani Israeli, akawaongoza mpaka wanaifikia bahari ya Sham. Firauni laanatullahi alayhi, habari zinamfika kwamba Musa ametorosha wana wa Israeli, akakusanya jeshi lake lenye nguvu, lenye silaha, lenye usafiri wa wanyama farasi wanaoenda kwa kasi, wakaanza wakimbiza Bani Israeli walio pamoja na Musa alayhi salam. Wanafika baharini, wanaitazama mbele yao ni bahari, wakigeuka nyuma wanaliona jeshi la Firauni laanatullahi alayhi lenye uchu wa kuwakamata, kuwatesa na kuwaua linazidi wasogelea. Allah tabaraka wa taala ayasema haya 62 63 suratu Shuara, anasema falamma taraa aljamaani, yalipoonana makundi mawili haya, kundi la Musa alayhi salam Bani Israil, Firauni na jeshi lake, Jama wale wanakuja kwa kasi. Qala ashabu Musa, wakasema watu wa Musa kumwambia Musa, inna la mudrakun, kwa hakika Musa umetuondosha, umetutorosha ili utuingize katika hali ya kututosa, na leo umetupatia, tutakamatwa sisi na Firauni huyu aliye na uchu na mahasira chungu nzima. Musa akawaambia, qala, akasema kuambia, kalla, kwa hakika hamwezi kamatwa, wala mimi sijakutoseni, sikukuchukuani kukutoeni huko kukupelekeni katika mji wa amani kwa matamanio ya nafsi yangu, bali ni kwa maamrisho ya Allah tabaraka wa taala. Na kwa sababu hiyo Musa akasema kuambia, inna ma'iya rabbi sayahdini, hakika mimi ninaye Mola wangu wa kweli, mwenye nguvu na mamlaka yaliyo makuu, mwenye uwezo wa kushinda chochote, mwenye nguvu ambazo haziwezi fikiwa na kiumbe chochote, si Firauni wala mwenzake na Firauni. Mola wangu huyu ataniongoza na atatutoa katika mazingira haya magumu tulio nayo. Allah tabaraka wa taala anasema katika hali hiyo, faauhaina ila Musa anidhrib bi'asaka alhajar, tukapeleka wahai kwa Musa tukimwambia sasa, Musa, bakora uliyoikamata piga juu yake, yani piga kupitia bakora hiyo, piga juu ya maji, piga juu ya bahari. Musa alayhi salam kwa kasi akanyanyua juu, akapiga juu ya maji. Allah tabaraka wa taala anasema fanfalaka fakana kullu firqin kataudi alazim, bahari ikakatika katikati, ikapatikana njia kubwa, barabara kubwa, pande hili la maji lililoenda kulia na jingine lililoenda kushoto. Allah tabaraka wa taala anasema mapande haya yakawa kama vile jabali lililo kubwa lililogandana tena halina kimiminiko. Huu ni miujiza wa Allah tabaraka wa taala, ni neema ambazo Allah tabaraka wa taala anaamua neemesha waja wake. Allah subhanahu wa taala akaelezea tena kadhia hii katika surati Yunus 90-91 aliposema, wajawazna bibani israila albahra faatba'ahum firaunu wa junuduhu baghyan wa adwan hatta idha adrakahu algharqa, na tulipomtoa Musa na watu wake mpaka tukawafikisha baharini, wakifuatiwa nyuma na jeshi la Firauni pamoja na Firauni mwenyewe, wakiwafuata kwa chuki, kwa uadui, kwa dhulma, kwa manyanyaso na maazimio mabaya kwamba tutakapowakamata watajuta jinsi tutakavyowafanya. Allah anasema hata idha adrakahu algharq, mpaka walipofikwa wao na gharika, kwa sababu Musa kaingia na watu wake, wakati wanafika katikati ya bahari, Firauni na yeye anaanza mwanzo wa bahari. Musa anatoka upande wa pili wa bahari, Firauni na jeshi lake wanafika katikati ya bahari. Kule walikotoka bahari inafunga, na kule wanakokwenda bahari pia inafunga. Yale maji yaliyogandanishwa yakawa kama vile jabali lililokomaa, yamerudi katika hali ya ukimiminiko, ni maji na wala si jiwe tena. Firauni ni kiongozi mtawala, hana uwezo wa kuogelea, yuko ndani ya kina kirefu cha maji katikati ya bahari, hakuna anachokifikia zaidi ya kufa, kifo cha kuangamia kwa maji. Allah subhanahu wa ta'ala anasema Firauni alipoona sasa hali ni tete, hana uwezo wa kuogelea, ameshaanza kuyanywa maji, qala amantu annahu la ilaha illa alladhi amanat bihi banu Israil, akasema sasa hivi mimi ninaamini ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa yule mola ambaye wamemwamini Bani Israili, na mimi huyo namwamini.
Wa ana minal muslimina, tena si hivyo, mimi ni miongoni mwa waliojisalimisha kwake, mwa waliosilimu wakawa Waislamu kwake. Allah tabaraka wa taala akamwambia Firauni katika namna ya kumjoki, alana waqad asaita qablu, sasa hivi ushaanza kuyanywa maji na tumbo lako linajaa maji, umauti uko karibu na wewe zaidi kuliko uhai. Ndio unakubali, ndio unasema, ndio unakiri kutuamini sisi, hali ya kuwa umeshaasi kiasi cha ulivyoasi huko. Na si tu umeasi, wa kunta minal mufsidina, na ulikuwa ni miongoni mwa mafisadi, miongoni mwa waovu. Umeua watoto wangapi wa kiume wewe? Umewatesa kwa kiasi gani Bani Israeli wewe? Wewe umenyanyasa waja wa Allah tabaraka wa taala katika kiwango kipi? Umeshajikweza katika hii dunia wakati wewe ni kiumbe uliyeumbwa kwa kujipa mamlaka ya uungu, tena wewe ni Mungu uliye juu kuliko Mungu wa Musa na Harun. Umeasi ulivyoasi huko, umauti uko pamoja na wewe sasa hivi, ndio unasema umeamini imani ambayo haikubaliki. Firauni laanatullahi alayhi anakufa kifo cha gharqa, anakufa kifo cha maji, kayanywa maji akishindwa kuogelea mpaka maji yakamzidi, umauti ukamkuta akafa. Alivyokufa akapotea, maiti yake haikupatikana mwanzo. Watu wake wale waliokuwa wameshiba uaminifu kwake wakadai, wakasema kwamba Firauni ikhtafa walam yamut, amejificha. Nyinyi mnasema amekufa maji, amejificha, hajafa. Mungu hawezi kufa. Mamlaka ya uungu alionayo ni makubwa, ana uwezo wa kujificha na asionekane. Allah tabaraka wa taala akawaambia, subirieni, si mnasema amejificha kwa sifa ya uungu alionayo, mtaona tutakachokifanya. Akauvumbua, akauibua mwili wake, kuutoa katika kina cha maji akauleta juu, kila mmoja apate uona. Tena akafanya muujiza mkubwa Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema 92 surati Yunus. Allah anasema falyauma nunajjika bibadanik, Firauni, leo tutakiokoa kiwiliwili chako kilichokufa, kiwiliwili chako kisicho na uhai, litakuna liman khalfaka aya, ili yaje yapatikane mazingatio kwa watakaokuja baada yako, wakiingia katika kutenda dhulma ulizozifanya wewe, wajue na watambue yuko Allah muumba aliyewaumba wao. Kama ameweza kukufanya leo hii hivi wewe, hashindwi kumfanya dhalim yeyote hivi alivyokufanya wewe, lakini pengine zaidi ya hivi. Akasema Allah tabaraka wa taala, lakini shida kubwa, tabu kubwa, masikitiko yaliyo makubwa, wa inna kathira minan nasi an ayatina laghafilun, lakini wengi katika watu, wengi katika binadamu wanazitazama alama zetu, aya zetu, nguvu zetu, miujiza yetu. Wanamtazama Firauni katika mapiramidi vile alivyokaushwa mpaka leo yupo Masri. Shida kubwa, wameghafilika na aya zetu, wanaona namna tulivyomfanya Firauni, na wao wanakuja ishi duniani wakitesa na kunyanyasa watu. Ndugu zangu, yako mambo mengi mno ya kujifunza kwenye kisa hiki, lakini hata hivi si tunaishi katika hii dunia ya leo. Ukiuchukua uovu wa Firauni, laana za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja naye. Tazama namna ambavyo mataifa ya Kiislamu yalivyoteketezwa na wanaojiita wababe wa dunia, wanaojiita wao ni masuper power, wana nguvu za kiuchumi, nguvu za kijeshi, wana nguvu za ushawishi, wana uwezo wa kushawishi taifa lile na lile na lile, wakaungana kuwa kitu kimoja kwenda mshambulia aliye dhaifu mno kuliko wao. Wameyafanya haya wakiungana katika jumuiya wanaojiita NATO, mataifa mamoja mamoja kama Marekani, Wameua chungu nzima ya watu wasio na hatia Iraki, wameua chungu nzima ya watu wasio na hatia Libya, wameua chungu nzima ya watu wasio na hatia Syria na kwingineko. Leo wana umoja wa NATO hauna uwezo wa kuungana kutokoteza virus corona. Umoja wa NATO umefeli kuangamiza kijidudu ambacho hakiwezi onekana kupitia macho ya kawaida ya binadamu, zaidi ya kukitazama kwenye vyombo vya kimaabara mpaka kikuzwe ndio uone. Nguvu hizi zimekosekana, wanakufa kila siku kama wanavyotangaza wao wenyewe. Wanaishi bado katika maisha ya tabu ya kujifungia ndani. Shida kubwa, watu hawazingatii. Hizi ni alama za Allah tabaraka wa taala, anazileta kwa makusudi kwa waja wake, huenda ikawa sababu ya wao kuzinduka wakarudi kwake. Walakina akthara nnasi an ayatina laghafilun, wengi katika watu shida kubwa katika aya zetu wameghafilika nazo. Allah subhanahu wa ta'ala akafanikisha tukio la kumsalimisha Musa pamoja na Bani Israil, wakavuka salama bahari ya Sham, wakafika katika mji walioelekezwa, walioamrishwa kwenda kwa salama na amani. Akasema Allah katika surati Dukhan aya ya 30, walaqad najjaina bani israila min aladhabi almuhin, kwa hakika tuliwaokoa wana wa Israil pamoja na Musa alayhi salam kutokana na adhabu ifedheheshayo, adhabu itiayo machungu, manyanyaso yaliyozidi. Tukio hili ndugu zangu lilitokea katika siku ya tarehe 10 mwezi Muharram, ambayo siku hii ni siku ya kesho. Hii ni kuonesha kwamba hii siku tunayoiendea si siku ya kawaida kama ambavyo sisi tunaona, tunafahamu siku zinapita na watu wako katika mazingira ya kawaida, wamerelaksi muda mwingine, wala hawashughuliki na kufanya ibada. Hii siku ndugu zangu ni siku adhimun, ni siku kubwa. Tukio la pili kubwa katika matukio yaliyotokea katika siku ya tarehe 10 mwezi wa Muharram ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama kufika katika mji wa Madinatul Munawwara. Na tukio hili la Mtume ndilo limebeba ujumbe wa hijra. Hijra ambayo chanzo chake, sababu ya Mtume kuamrishwa kuhama na Allah tabaraka wa taala, yeye pamoja na wafuasi wake, ni dhulmat. Kama vile Musa alivyoamrishwa kuhama, ndivyo ambavyo Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama na yeye anaamrishwa kuhama baada ya kukithiri manyanyaso ya makafiri wa Kikureishi, mateso ya kuua masahaba wa Mtume, ya kuwatesa masahaba wa Mtume, wakiwalazimisha waukane Uislamu, wamkane Allah mmoja, warudi kwenye kuabudu masanamu. Allah tabaraka wa taala anampa idhini Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kuondoka mji wa Makka. Mtume akaanza tangaza kwa masahaba zake, sasa hivi mmepewa amri ya kuhama kutoka Makka kwenda Madina. Katika masahaba kuna ambao walihama nyakati za usiku, wengine wakaondoka kificho kificho. Abu Bakar Siddiqi kila anapoenda mtaka ruhusa Mtume kwamba mimi nataka sasa niondoke, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anamwambia la taajal, usifanye haraka, usifanye haraka Abu Bakar, la'allaka, huenda wewe Allah tabaraka wa taala akakufanya sahib, ni sahibu yangu katika safari ya kutoka hapa kwenda Madinatul Munawwara. Ali ibn Abi Talib kijana anaenda taka idhini kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya kuhama. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anamkatalia, anamwambia bakia kwanza. Ilipofika siku ambayo Allah amemwamrisha Mtume, sasa leo usiishe usiku ila umehama, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anaianza safari ya kutengeneza tukio la hijra, Tukio ambalo limekuwa ni kubwa, tukio kongwe, tukio zito lililotendwa na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ambalo leo limekuja tengeneza historia na tarehe ya Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anaweka plani. Mimi ninaishi Makkatul Mukarrama. Vijana, sikilizeni sana maneno haya, mtautazama ujana wenu na vipi mmeufanyia Uislamu na vile walivyokuwa vijana hawa ambao waliingia katika historia ya kuifanikisha hijra ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume anaishi katika jiji la Makka akiwa na amana za watu, hawezi ondoka pasina rejesha amana za watu. Anayejua kwa kiasi kikubwa hiki ni cha fulani, kile cha fulani ni Ali ibn Abi Talib, kijana aliyekulia ndani ya nyumba yake. Lakini nambari mbili, huyu ndiye kijana kwa kuwa yuko ndani ya nyumba yangu aweza kuwa fidia badala yangu. Nikiingiza mtu mwingine akaonekana ameingia ndani ya nyumba yangu, makafiri wa Kikureish waliokaa bunge la uovu ambalo ndani yake kuna ibilisi kukubaliana kuwa Muhammad ya uwawe, watastuka. Lakini wakimwona Ali anaingia, hakuna atakayestuka kwa sababu anaishi ndani ya nyumba ya huyu bwana. Akamwambia, nakuacha, utafanya mambo mawili. Jambo la kwanza, utabakia hapa na utalala kwenye kitanda changu mimi ukiwa umejifunika burda, blanketi langu la rangi ya kijani kibichi, mpaka pale watakapoingia ndani, halafu wajue kuwa wewe si mimi. Ali akakubali, wala kujifikiria sasa itakuwaje. Je, wakija kabla ya kufunua wakaanza teremsha panga zao, si wataniua Mtume? Wala kufikiria hivyo. Alikuwa ni kijana mwenye umri gani? Ana miaka 23 tu. Ana ujasiri wa kutenda matendo ya kikomando, umri wake ni miaka 23 peke yake. Kijana huyu anakubali kulala kwenye kitanda cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, lakini pamoja baada ya mazingira kukaa sawa, amana za watu hizi zirejeshe kwa wenyewe. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anaianza safari usiku wa manane, nyumba yake ikiwa imezungurukwa na vijana wa Kikureishi. Anaianza safari kutoka nyumbani kwake mpaka nyumbani kwa Abubakar Siddiq. Anamwambia Abubakar, safari imeiva na wewe utaambatana na mimi. Abubakar anapokea amri ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kwa furaha ya kutoa machozi, macho yake yanatoa machozi ya furaha. Na thamani gani mimi hata nimeteuliwa na Allah kutembea na mtume wake katika safari hii nzito. Abubakar amekusanya kiasi cha akiba yake yote ya pesa anazo mkononi. Nina pesa za kusaidia safari ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, kumuhami Mtume kwa namna yeyote. Nyumbani kwake hakuna kitu. Anaiaga familia yake. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anatoka ukiwa Makkatul Mukarrama, Madina iko upande wa kaskazini, lakini ajabu, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anatoka akielekea kusini. Tazama alivyokuwa mwanausalama. Wanaomtafuta akili zao kwa haraka zitawatuma kuwa kaenda Madina, watapata njia kwenda Madina. Anawapoteza maboya, wakati wao wanakwenda upande huu, yeye ameenda kufichamana upande mwingine. Anatembea usiku wa manane akiwa na Abubakar Siddiqi. Abubakar kwenye safari hii kuna muda alikuwa anaenda mbele ya Mtume, kuna muda anarudi anatembea nyuma ya Mtume, kuna muda anakwenda kuliani kwa Mtume, kuna muda anakwenda kushotoni kwa Mtume.
Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anamuuliza Abu Bakar, mbona unateseka vipi? Anamwambia, ya Rasulullah, ninaporudi nyuma yako, maana yake kama kuna yeyote atakayetokea nyuma aanze nipata mimi kabla yako, na nikienda mbele yako kama yeyote atatokea mbele anipate mimi kabla yako. Abu Bakar anatamani yeye kuwa ndiyo nguo kinga, yani mwili wake kuwa kinga ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tazama hawa watu walivyompenda Mtume na walivyotoa uhai wao kwa ajili ya kuupeleka mbele dini hii ya Allah subhanahu wa ta'ala. Safari yao ikatembea kiasi cha kilomita 4, wakapandisha juu ya mlima ulionyenyuka usawa bahari mita 200 takriban 82. Juu ya mlima huu kuna pango, Jabalu Thawr. Kwenye pango hapa Abubakar anamwambia Mtume, makanak, simama hapo hapo ulipo Mtume, hatujui kilichoko huko ndani ya pango, pengine kuna nyoka, pengine kuna nge, pengine kuna adui kajificha. Subiria hapo kwanza, mimi niingie niangalie mazingira, usalama vipi, unakubali? Ameingia, amekuta mazingira mazuri, akarudi akamwambia, sasa Mtume ingia. We leo ukiwaona watu wa usalama wanarinda viongozi wao, wanatangulia muda mwingine siku nzima, masaa kadhaa kabla ya kiongozi kufika kutazama mazingira yana usalama wa kiasi gani. Haya wameyafanya kina Abu Bakar Siddiqi kwa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Asubuhi inafika, Maka nzima inatambua kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ameondoka Maka, ametoroka. Vijana waliotumwa kumuua Mtume wamepata patupu, wamemkuta kwenye kitanda Ali na wala si Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tunafanya nini? Tunatangaza kwa yeyote ambaye atafanikisha kukileta kichwa cha Muhammadi hapa au kumleta Muhammadi mwenyewe akiwa hai, zawadi yake ni ngamia wekundu 100. Thamani ya ngamia wekundu ni sawa na leo V8 100 analipwa mtu kwa kuleta kichwa cha Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Watu wakaanza kufanya jitihada ndani ya nyumba ya Abu Bakar, mzee wake mzee Abu Quhafa. Abu Bakar hakusilimu yeye peke yake, bali baba yake mzazi alisilimu, mama yake mzazi alisilimu, baba yake ni kipofu. Anamuuliza Asma, baba yenu ameacha nini ambacho kitakuendesheni maisha? Mimi ninavyomjua mwanangu huyu amebeba kila kitu. Asma anaona kumkubalia babu yake kweli kuwa baba amebeba kila kitu, atamfanya babu aishi katika maisha ya unyonge, kwamba wajukuu watateseka. Akakusanya vijiwe akavitia kwenye kinguo, akamletea, akamwambia ametuachia kiasi hiki cha pesa. Mzee anashukuru, anaona sawa sawa kabisa, alichokifanya ni sahihi, na Abubakari hajaacha chochote nyumbani kwake. Wamekaa katika pango kwa takriban siku 3. Wakiwa hapa pangoni, makafiri wa Kikureshi wanawatafuta. Kuna mabingwa wa kusoma, wa kujua unyayo huu ni wa fulani, unyayo huu ni wa fulani, wakina Suraka. Na pale juu wao wanapataje habari? Nyumbani kwa Abubakar kuna binti miaka 27, Asma binti Abi Bakar Siddiqi. Huyu ni dada wa mama Aisha mkewe Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Binti huyu akiwa na umri wa miaka 27, kazi yake kubwa yeye ilikuwa ni kuandaa chakula. Kile chakula anakifunga katika kifurushi, anawapelekea usiku wa manane, anawapa wanakula na kuwapa habari. Hii ni safari ya kikomando, ndugu zangu katika imani. Mwanamke anatembea takriban kilomita 4.5, anapita kwenye pori, pori la majabari, anapanda anashuka, mpaka enda anapandisha kwenye kilele cha mlima ulionyanyuka usawa bahari mita 282. Mwanamke muda mwingine hana kamba ya kufungia kile kifurushi, anatoa kamba iliyofunga nywele zake, anaikata sehemu mbili, nusu inaendelea funga nywele zake na nusu inafunga kile kifurushi. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama akampa jina, nickname, dhata nitaqaini, mwanamama mwenye kamba mbili.
We ni binti wa Kiislamu leo, una miaka mingapi ulionayo? Na hiyo miaka ulionayo umeufanyia nini Uislamu? Uislamu umeutumikia katika matendo yapi kiasi ambacho ukifa leo utatajwa hivi anavyotajwa Asma? Ukiwa na umri wa miaka 15, 16 tu tayari ushazalishwa watoto wa nje ya ndoa wawili watatu. Wewe mtaani, kila mwanaume, kila mvulana, kila kijana anaujua mwili wako. Vimini sketi ndio vyako, unatembea mapaja yako wazi, kitovu kiko wazi, nguo za kuvaa ndani unazivaa, unatembea nazo mbele za wanaume. Haya ndiyo maisha ya mabinti wa Kiislamu wa leo. Lakini kina Asma hawakuishi katika maisha haya. Akirudi kaka yake Abdillahi, mtoto mwenye umri wa miaka 12, yeye anakaa kwenye vijiwe vya makafiri wa Kikureishi mchana, anasaka habari wanasema nini juu ya Muhammad na mwenzake Abubakar. Na mjue na mtambue, walishatoka kina Amru ibn Hisham, Abu Jahal na kundi la makafiri wa Kikureishi kuja nyumbani kwa Abubakar, wakamvamia Asma wakimpiga aseme yuko wapi baba yake. Hakuthubutu hata siku moja kutoa siri, baba yangu yuko wapi. Pigani mtakavyoweza, mkitosheka baba yangu alipo sijui. Leo wewe ukibana kidole tu unasema kila kitu, alafu unasema ni Muislamu mwenye siri. Ukikaa kwenye vijiwe, wewe kazi ni kuelezea habari za watu, hata zile ambazo umepata amana ya kuzijua, kuwavua nguo watu. Asma anapigwa aseme baba yake yuko wapi, na anajua yuko wapi. Anasema mpigeni mpaka mniumize, mniue, mnifanye chochote, sitambui baba yangu yuko wapi. Lakini usiku anatoka anapandisha juu ya mlima. Kaka yake mtoto mwenye miaka 12 anachukua habari. Akishazipata usiku anatoka anatembea, njia anayopita dada na kaka ni moja, kwa hivyo nyayo zao zinaenda pamoja. Ikifika asubuhi, ndani ya nyumba ya Abubakar yuko mtu alimnunua akiwa mtumwa, Amir ibn Fuhaira, miaka 36, anachunga ng'ombe, mbuzi na ngamia wa Abubakar. Asubuhi anawaswaga kupita njia aliyopita Abdillahi na Asma ili kufuta nyayo. Wale mabingwa wa kusoma nyayo wasiweze jua usiku uliopita kuna nyayo zilitoka hapa kwa Abubakar zikaenda mpaka zikaingia katika pango la Jabaru Thaur. Mpaka baada ya hali kutulia, wameshasafiri masafa ya zaidi ya kilomita 200, wanakuta patupu patupu patupu. Sasa Abdillahi analeta habari kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ni muda mzuri wa ninyi sasa kutoka kuelekea Madinatul Munawwara. Hali imetulia, makafiri wa Kikureish wamekata tamaa juu ya kupatikana kwenu. Nani atatuelekeza? Nani atatuongoza sisi? Tazama Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alivyokuwa ni mtu mwana usalama, usalama uliobobea, aliyetafutwa kuwaongoza kutoka pale mpaka kufika Madina alikuwa ni Abdillahi ibnu Ariqa. Huyu bwana alikuwa ni kafiri wa Kikureishi, wala hajasilimu, hajaukubali Uislamu, lakini alikuwa ni bingwa wa kujua vichochoro vya kupita mtu asinikamate kutoka hapa kwenda hapa katika miji iliyozunguruka Jaziratul Arab. Wakamwambia, tutakulipa pesa utakayotaka, tunataka sisi utuongoze, utupitishe katika njia iliyo salama, hata tusiweze kamatwa na Makuraishi. Na anajua kwamba huyu bwana anatafutwa na dau lililopo ni ngamia wekundu 100. Akauongoza msafara huu, ndani yake akiwa Abubakar, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, Amir ibn Fuhaira. Kijana huyu anahudumia, ameacha mbuzi na kila kitu, sasa anaswaga, yani anaongoza, anashirikiana na Abdullah ibn Uraiqat kuwaongoza kuweza kufika Madinatul Munawwara salama salmini. Tukio hili zito ndugu zangu, lenye kutisha, tukio lenye mazingatio makubwa, Allah tabaraka wa taala analitimiliza na kuliita Hijra ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ambayo leo sisi tunakaa tukisema imepita takriban miaka 1442 Hijiria. Mimi na wewe ni vizuri mno tunapoyatazama matukio ya namna hii tujiangalie, tumeweza epuka dhulma kwa namna ipi katika kudhulumu waja wenzetu katika hii dunia, kwa sababu fanya dhulma utakavyofanya dhulma, iko siku Allah tabaraka wa taala atalipa dhulma yako dhidi ya yule uliyemfanyia. Lakini mimi na wewe tukiwa ni Waislamu wenye umri wa ujana, nini ambacho tumekifanya kuufanyia Uislamu kwa umri ambao waliweza kufanya kina Asma, kina Abdillahi, kina Ali, kina Amir ibn Fuhaira na wengineo katika masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Ya Rabbi, tunakuomba utuongoze katika kuwaiga wema hawa, kujifananisha pamoja nao. Mshairi anatuambia tashabahu, tashabahu, jifananisheni na kina Asma, jifananisheni na kina Amir ibn Fuhaira, jifananisheni na kina Ali ibn Abi Talib, in lam takunu mithlahum, hata kama hamtofikia ujemedari, ushujaa, ukakamavu waliokuwa nao kina Ali na wengineo. Inna tashabbuha bilkirami falahun, hakika kujifananisha na wema hawa ni kufaulu mbele yake Allah tabaraka wa taala. Aqulu ma tasmauna wastaghfirullaha li wa lakum wa lisailil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwa albarru alkarim. Siku ya tarehe 9 mwezi Muharram tunaielekea tarehe 10 yaumu Ashura, siku nzito, siku kubwa, siku ambayo Allah tabaraka wa taala alijalia kuweka katika siku hii matukio makubwa yaliyobeba historia ya ulinganizi wa mitume wake. Tumeona kwa Musa alayhi salam, lakini pia kwa Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Lakini tukio la tatu kubwa miongoni mwa matukio makubwa yaliyotokea siku ya tarehe 10 mwezi Muharram, tukio lenye kuhuzunisha na kusikitisha, ni tukio la kuuawa Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja nao. Mwijukuu huyu miongoni mwa wajukuu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallama aliyeuawa ndani ya nchi ya Iraq katika mji wa Karbala. Ilikuwa ni mwaka 61 Hijiria, miaka 61 tangu Mtume alipohama kutoka Makka kwenda Madina, siku ya Ijumaa, baada ya kuzungurukwa na maadui tena ambao leo wanajinasibisha na mapenzi ya kumpenda na kuhuzunika pamoja naye. Hussein ibn Ali aliaswa akiwa Madina na chungu nzima ya masahaba wa Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Abdullah ibn Abbas alimwambia Hussein, ewe mtoto wa ndugu yangu, watu wa Kufa, watu wa Iraki hawajawahi waacha salama wafuasi wa Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kila alienda walimuua, hata baba yako walimuua. Chukua tahadhari, wanakuita hawana uzuri. Wakatimiza azma yao wakiwa watu waliojikusanya na jeshi la takribani watu 5,000 dhidi ya watu 81 tu aliyekuwa nao yeye Ali, nani Hussein ibn Ali. Wakaua wafuasi wake asubuhi ya siku ya Ijumaa mwaka 61 Hijiria, wakamuua pamoja naye, ikawa maisha yake yameishia hapo. Na kwa hakika ni dhulma kubwa katika dhulma zilizowahi fanywa kwa watu wa nyumba ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tambueni, Hussein ibn Ali ibn Abi Talib ni mtoto wa Fatima binti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ni mtoto wa Ali mdogo wake Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Huyu ni katika wajukuu wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama ambaye Mtume alikuwa akipenda kuwatazama na akifurahika pamoja nao, bali ilithibiti akiteremka katika mimbar akiwa anatoa hutuba, baada ya kuwaona wameingia msikitini, huteremka kuwabusu. Haya ni mapenzi makubwa aliyokuwa nayo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama na hawa vijana wajukuu zake, lakini anakufa kifo cha kishahidi, kifo cha kuuawa, kifo cha dhulma, siku ya tarehe 10 mwaka 61 Miaka 61 tangu Mtume ahame kutoka Maka kwenda Madina. Ni tukio ndugu zangu la kidhulma lililotokea, lakini tukio hili la kuuawa huyu mwema min ali baiti Rasulillahi sallallahu alaihi wa alihi wasallama, matukio haya yalishatangulia huko nyuma mengi. Aliuawa Hamza, ami yake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama, mtu aliyependwa na Mtume sana, hata kifo chake kikapelekea kumhuzunisha na kumsikitisha sana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Hapajawahi shuhudiliwa katika maisha ya ulinganizi wa Mtume, maisha ya kiibada ya Mtume, kumswalia mtu aliyekufa shahidi. Ilithibiti Mtume kumswalia Hamza baba yake mdogo alipouawa na Wahshi katika vita vya Uhudi. Huyu ndiye aliyekuwa shahidi wa kwanza na wa mwisho kuswaliwa salatul janaiz. Hapajawahi baada ya hapo kuonekana Mtume kamswalia mtu, wala haikuwahi onekana kabla ya yeye Mtume kumswalia mtu. Hii ilifikia hata baada ya Wahshi kuja kusilimu, akikaa mbele ya Mtume anamwambia sogea pembeni, kila ninapokutazama nakumbuka kuuawa kwa Hamza. Dhulma hizi zilizopelekea watu wafe mashahidi, wao wana malipo yao kwa Allah tabaraka wa taala, lakini pia madhalimu wana malipo yao kwa Allah tabaraka wa taala. Sisi juu yetu kilichobakia ni kuomba dua kwao tunapoyafika makaburi yao, lakini yako mambo ambayo wameyavaa watu katika hii siku ya Ashura, mambo yaliyo kinyume na utaratibu na desturi za dini yetu ya Uislamu. Kuna wengine wanaadhimisha siku hii kwa kupika vyakula vizuri, wanaadhimisha siku hii kwa kusafisha barabara, wanaadhimisha siku hii kwa kwenda fagilia makaburi. Haya yote ni mambo ambayo hayakuthibiti, hayakuonekana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akiyafanya. Mtume amefunga tu kwenye siku hii, na ndicho kilicho sheria. Tena akafundisha kufunga siku moja kabla yake, kwa maana ya leo na kesho yenyewe, au kesho na kesho kutwa, au leo kesho na kesho kutwa yake, kama alivyosema Ibnul Qayyim Allah amrehemu, aliposema akmalu siyamu Ashura, ukamilifu wa funga ya Ashura ni kufunga kablahu yaumun wa ba'dahu yaumun, yani kufunga kabla ya siku ya Ashura siku moja ambayo ni leo, na kufunga baada ya Ashura siku moja ambayo ni Jumapili. Akasema katika kauli nyingine, wayali dhalika an yusama at-tasi'a wal ashir wa alayhi aktharu al-ahadith, kwamba hadithi nyingi zinaonesha ni kufunga tarehe 9 Tasua leo na siku yenyewe ya kesho. Lakini kauli nyingine, wayali dhalika ifradu al-ashir wahdahu bisawmi, kufunga siku moja tu ya kesho peke yake. Hii ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama alisema sisi kama Waislamu tujiepushe na kufunga siku moja, kwa sababu ni kujifananisha na Mayahudi na Manasara. Na funga hii ya siku moja ikampa mtu fadhila ya kusamehewa madhambi yake ya mwaka uliopita, kama ilivyothibiti katika hadithi sahihi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kuna wengine wameenda mbali zaidi, kwanza wanajinasibisha na Uislamu na hawana Uislamu. Hawezi kuwa Muislamu mtu ambaye anamkufurisha Abu Bakar Siddiqi, mtu ambaye tumeona jitihada aliyoifanya, ameanza kutoa mali yake Mtume anatoka Maka kwenda Madina, anachukua mali wala atazami mke wangu, wake zangu, watoto wangu wanabaki kwenye mazingira gani? Wakati mimi na wewe leo tunashindwa changia dini kwa kuogopa watoto watalala njaa, mke atashindwa kuvaa. Abubakari haya hakuyaogopa, amebeba kila kilicho chake katika mali ili iende ikamnusuru Mtume, akiacha familia yake haina kitu. Angalia alivyotembea na Mtume, ujemedari na ushujaa aliyouonesha mpaka wanafika Madina, kiwanja kile ambacho umejengwa msikiti wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama kilikuwa ni kiwanja cha mayatima wawili, watoto wawili mayatima.
Ambao watu wa Madina walitumia kiwanja kile kama ni sehemu ya kuwekea ngamia wao, ng'ombe wao walioletwa mnadani kuuzwa, sehemu ya kufanyia minada. Mtume alipoingia Madina akiwa na ngamia wake, kila mmoja anamtaka yule ngamia akaweke akafunge safari kwake, anawaambia dauha fa innaha maamura, achanini naye huyu ameamrishwa, atakapoenda tia nanga hapo ndipo tutakapojenga msikiti. Akaenda tia nanga kwenye kiwanja cha hawa mayatima wawili, wakataka wakitoe wakfu, Mtume akawakatalia sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kikanunuliwa kiwanja kile, pesa iliyonunua kile kiwanja ni pesa milikiwa na Abu Bakar Siddiqi, radhi za Allah tabaraka wa taala. Sasa kama kuna sadaka yenye kuendelea, amejenga mtu msikiti, amenunua mtu kiwanja cha msikiti wa Mtume, ana thawabu kiasi gani mpaka siku ambayo msikiti huu utaacha kuswaliwa na watu? Swala moja katika msikiti huu wanaswali zaidi ya watu milioni 2. Halafu huyu mtu unakuja unamuita kafiri, halafu wewe ndio utakuwa Muislamu mzuri. Tena muda mwingine umezaliwa Tanzania na kwenye karne hizi zilizojaa maovu. Hawa watu wakaja na desturi na tamaduni zilizo kinyume kabisa na Uislamu, wakaadhimisha siku ya tarehe 10, siku ya Ashura, wanasikitika kuuawa kwa Hussein kwa kuvaa nguo nyeusi. Wiki nzima hii kama mnapita mnatembea mnawaona wanavaa nguo nyeusi, lakini mwisho wa siku, siku ya kilele, watachukua mapanga na visu vikali, watakuwa wakikata vichwa vyao, wakikata vifua vyao, wakikata migongo yao, ikavuja damu. Wanasema hii ni fidia ya damu ya Huseini iliyomwagika katika eneo la Karbala mwaka 61 Hijiria. Aina hii ya kuomboleza msiba kwanza iko kinyume kabisa na tamaduni za Uislamu. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallama anatuambia, laisa minna man dharaba alhududa, si katika sisi Waislamu yule ambaye atafikwa na msiba halafu akalia mpaka akakwangua nyama za mashavu yake akajitoa damu, huyu si katika Waislamu, si katika Waislamu. Man shaqqa aljuyuba, mtu atakayelia mpaka akachana nguo. Shia wanajipiga visu mpaka wanachana nguo zao. Laisa minna, si katika sisi mtu atakayepatwa na msiba, wadaa bidawa aljahiliya, akadai madai ya kijahili, ya Hussein, ya Hussein, ya Hussein. Hussein ni nani mbele ya Allah tabaraka wa taala? Sisi hatumtaji Muhammad, si Hussein. Muhammad hatuna ruhusa ya kumtaja, hatuna ruhusa ya kumwomba. Itakuwa Hussein, anatajwa Hussein, anaombwa Hussein, madadi ya Hussein na yanayofanana na haya. Na Allah tabaraka wa taala anatukumbusha, anatuambia walillahi alasmaul husna fad'uuhu biha wadharu alladhina yulhiduna fi asmaihi sayujzauna ma kanu ya'malun. Allah ana majina mazuri, muombeni kupitia majina hayo, wapuuzeni, wawekeni kando, jiepusheni na watu ambao wanaomba kwa Allah tabaraka wa taala kinyume na majina yake, wataingizwa katika moto wa Jahannam. Ya Rabbi, tunusuru, tulinde na moto wa Jahannam. Mashia wamepotea katika hili, na haya ni miongoni mwa mambo yanayoakisi, yanayoonesha juu ya kutokuwa kwao ni Waislamu. Hawezi mtu kuwa Muislamu akawa na tamaduni na mila na itikadi ambazo hakuishi nazo Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Muislamu haombolezi kwa kuvaa nguo nyeusi wala kwa kuvaa nguo nyeupe. Muislamu hana nguo ya kuomboleza, hana nguo ya kuvaa akiomboleza. Muislamu hana sampuli ya kunyoa nywele akiomboleza. Muislamu hana mambo ya kulia akatamka matamko ya kutegemea kilichokufa. Kama ni haki wa kuombolezwa ni Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kama ni haki wa kuombolezwa, kabla ya Hussein baba yake Ali naye aliuawa Iraki. Kabla ya kuombolezwa Hussein ana kaka yake Hassan na yeye aliuawa, ana haki ya kuombolezwa. Mbona hawaombolezi? Vipi kwa mtu mmoja?
Huu ni upotofu ndugu zangu ulio kinyume na mwenendo aliyokuja nao Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Siku hii ya tarehe 10 mwezi Ashura, mwezi Muharram, siku ya Ashura ni juu yetu sisi kufunga, na funga kwetu sisi ni kumuiga mtume wetu Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama, ambaye Allah anasema laqad kana lakum fi rasulillah uswatun hasana, kwa hakika amekuwa kwenu ninyi mtume wa Allah ni kiigo chema. Tunamuiga mtume kwa kufunga siku hii, na hii ni kushukuru kwa Allah tabaraka wa taala kwa vile alivyomuokoa Musa pamoja na Bani Israil kutokana na vitimbi vya Firauni na watu wake. Ya Rabbi, tunakuomba utulinde, utunusuru na vitimbi vya waovu na dhulma za madhalim. Ya Rabbi, kila anayeukusudia Uislamu ubaya, mrudi, urudishe ubaya kwake yeye, rudisha vitimbi vya uovu wake na ubaya wake kwake yeye. Tulinde na wote wenye nia mbaya na sisi. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie tuishi katika maisha yenye usalama, maisha yenye amani, maisha yenye kupendana. Ya Rabbi, tunakuomba utujalie kuwa ni Waislamu wenye kuwaiga wanafunzi wa mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama. Lakini pia ya Rabbi, tunakuomba utulinde na utuepushe kudhulumiana baina yetu, tukamwaga damu za wenzi wetu pasina haki, kama ambavyo aliuawa mwijukuu wa mtume wako Muhammadin sallallahu alaihi wa alihi wasallama Hussein ibn Ali ibn Abi Talib, radhi za Allah tabaraka wa taala ziwe pamoja nao. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Warda Allahumma anil khulafai al-arba wa anil baqiyati ashabi rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallama. Rabbana arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinaba. Allahumma sahhil lana mimma nurid wa najina mimma nakhaf bifadlika ya latif. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Wa salli allahumma ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam wa qumu ila salatikum yarhamkumullah.